Yuboxtv.
Mwanamke tangia lini anaweza kufanya hiyo kazi? Wanawake wanasheria pia ni wanawake wawili na mimi pia ni mwanamke. Kwa hiyo tulikuwa timu ya wanawake watatu tu. Mengi yaliongelewa hapa, yaliniuma sana. Saa nyingine nilikuwa na hamu nijibu, lakini nikasema wacha tu waseme. Wafaransa wanasema la chien boit la caravane passe, wacha waseme tu, endelea na kazi yako. So nikakaa natazama, tulikuwa mwishoni tukajua Wydad akaja kutuma mtu hapa aje kumletea Simon hela kidogo ili arudi. Nikamwambia wiki ishaanza kushindwa, usiende. Na kipindi hicho Simon sasa pia anahangaika sasa, sijui niende, wameshafika stage, naambia komaa, simama na umuombe Mungu wako, tutashinda hii kesi. Hata siku moja mnyonge Mungu hawezi kumwacha akaangamia. Mama yako yupo anasali usiku na mchana. Tumepigana nayo mpaka tukapata ushindi. Sasa mi naomba tu katika hiki kipindi waandishi wengi waliongea mengi na alikuwa na effect sana Simon kisaikolojia. Kama mnavyojua mpira sio tu chenga, mpira ni mental issue. Inatumia kichwa. Mchezaji asipokuwa na right frame of mind hawezi kucheza, hawezi kuperform. Unaona? Sasa yale waandishi wetu kidogo wawe pia wanaenda wanafanya investigation. Simon Msuva kijana mwenye nidhamu sana, hajawahi kuwa na shida na mtu yoyote. Watu hawakujiuliza kwa nini nyota wetu ana kitu gani Morocco, labda kaonewa, kwa nini anapitia haya? Watu hawakuangalia haya, walikuwa na mshtumu tu, na zile shutuma zilikuwa zinamuumiza. Mimi niko strong, yeye ni mchezaji, kwa hiyo hata performance yake, hata mazoezi, unaona. Kwa hivyo vyote watu watakuwa wafikirie pia kabla ya kuzungumza, kuripoti tu. Ingieni ndani. Morocco, nitagusia tu jambo la Mwanahamisi, nyota wetu pia timu ya taifa, mwanamke alikuwa Morocco, sasa hivi amerudi. Changamoto alizopitia Simon ni ndogo kuliko za Mwanahamisi ambazo sitaziongelea hapa sasa hivi, mnamsaidia pia, lakini naomba mjaribu kufuatilia wachezaji wetu waliokuwa nje ya nchi wanaoyapitia, muwape support, hata mjaribu kuwapigania, tuweke umoja na sisi tuweze kuwasaidia vijana, tusiwasukume sana na vitu mambo ambayo sio ya kweli. Zungumzeni nao, wapeni support, twendeni TFF, twendeni kwa Mheshimiwa Rais, waziri, jamani vijana wetu hivi tufanyeje, tufanye hivi kuliko haya yote yaliyopita. Sisi tuko strong, lakini kwa mchezaji ilimuaffect sana.
Asante sana Yasmin, nadhani.
Yuboxtv.